بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 Al-Muharram mwaka 1442 katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia الباب السادس الفصل الثاني. Tulianza ظهور البدع في حياة المسلمين، na leo باذن الله تعالى katika fasli hii tutasoma الأسباب التي أدت إليها، الأسباب التي أدت إلى ظهور البدع، sababu zilizopelekea katika kudhihiri uzushi. قال حفظه الله: مما لا شك فيه أن الاعتصام بالكتاب والسنة فيه منجاة من الوقوع في البدع والضلال. Ni jambo ambalo halina shaka kuwa kushikamana na kitabu cha Allah Al-Quran na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake muna kujiokoa kutokamana na kuangukia katika bid'a, uzushi na upotofu. قال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Allah subhanahu wa ta'ala sema hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni, wa hamuna nyinyi isipokuwa kufuata. Tayari njia imewekwa, nyinyi muifuate. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vinjia njia vinginevyo visivyokuwa hii njia iliyonyooka, ikawa ni sababu ya kuwasambaratisha nyinyi na kuacha ile njia ya sawa mkapotea, mkaiwacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد وضح ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه ابن مسعود رضي الله عنه. نهيلي ameliweka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituchorea mstari. Faqala hadha sabilullah. Tizama, akawapigia kwa mfano wa kitu wanachokiona kwa macho yao, namna lilivyo muhimu jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifundisha kwa vitendo, akachora mstari akawaambia hii ni njia ya Allah imenyoka. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, kisha akachora vijistari vidogo vidogo upande wa kulia wa ule mstari na upande wa kushoto. Thumma qala, kisha akasema, wa hadhihi subul, na hivi ni vinjia vinginevyo sivyokuwa hii njia iliyonyoka. Ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, katika kila kijinjia miongoni mwa hivi vijinjia vidogo kuna shaytan alingania watu kuifuata ili kuwatoa katika njia iliyonyoka.
Kwa yawezekana ukamwona mtu ni daia, alingania, amekaa msikitini alingania, kumbe shetani, kama alivyoeleza Mtume sana, shaytanun yad'u ilayhi, du'atun ala abwabi jahannam, walinganizi waliosema. Mtume sana ameitwa du'atun, lakini ala abwabi jahannam, walinganizi katika milango ya moto, walingania watu. Man ajabahum qadhafuhu fiha, mwenye kuwajibu na kuwaitikia ulinganizi wao watampiga teki wamtie ndani ya moto wa jahannam. Sallallahu alaihi. Mtume sallama aliweka hili jambo wazi. Ndugu yangu Muislamu, fungua macho, usizubae. Hakuna jambo ambalo limefichika katika hii dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam, taraktukum ala albayda, ametuacha kukiwa kuko kweupe wazi kabisa. Yani hakuna mtu atasema kuwa mimi nimepotea kwa kuwa kuna jambo halikubainishwa katika dini, sababu Mtume sallama kila kitu amekiweka wazi kabisa. Wa hadhihi subul ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi. Thumma tala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. نهي آية سورة الأنعام ya 153. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifasiri mwenyewe kwa vitendo hivi tulivyovieleza. Maana yake ni hii: kwa njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni moja peke yake, si mbili wala si tatu. Ukifuata njia yoyote isipokuwa hii, utakuta kuwa milango imefungwa, kama alivyoeleza Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anna al-abwaba kullaha masduda, milango yote imefungwa isipokuwa mlango ule mmoja tu wa njia aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa chunga Muislamu, je, ile njia unaoifuata ndiyo ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuchorea? Maana tayari ishachorwa ile njia, ishawekwa tayari, sisi ni kufuata. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Sasa ile iliyochorwa na Mtume sallama alipoonyesha masahaba akamwambia hii ndiyo njia ya Allah, ndiyo ile aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi, dini ya Uislamu ambao watakikana uifuate ni ile aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam, al-Islamu al-Atiq, ule Uislamu mkongwe wa kale aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam, ule ndio wa kufuatwa ili upate kuokoka na upotofu na bid'a, uokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman a'rada 'anil kitabi was sunnah tanaza'athu at-turuq al-mudallila wal bid'u al-muhdatha, yoyote atakayepuuza na kuipa mgongo njia hii ya Allah ambayo ni Qur'an na Sunna, basi zile njia za upotofu zitakuwa za mng'ang'ania. Asipoangukia kwenye ushia ataangukia kwenye ukhurafi, asipoangukia kwenye ukhurafi ataangukia kwenye uhizbia, katika ahzabi. Asipoangukia kuwa ikhwani atakuwa tablighi, hakuwa tablighi atakuwa tahriri. Kila aina ya balaa zitakuvuta maadamu umewacha Qur'an na Sunna. Utavutwa katika mapoti aina mbalimbali, jamaa wa kung'ang'ania. Na ukiwa ujielewi, leo uko grupu hili, kesho uko lile, kesho kuto uko lile, wazunguka tu, mwisho wa kwisha wakaa hivi hairan, hujui unakoelekea, hujui hata unachokizungumza, hauna misingi unaoifuata kwa sababu hauko katika njia iliyonyoka. Na bid'a sasa ndio za kuvuta sasa. فالأسباب التي أدت إلى ظهور البدع تتلخص في الأمور التالية. Sababu zilizopelekea katika kudhihiri uzushi Katika huu umma kiufupi ni katika mambo yafuatayo. Kwa haraka haraka, kiufupi ni mambo haya. Fil jahli bi ahkami ad-din, jambo la kwanza ni kutofahamu na kutojua ahkamu za dini. Ittiba'i hawa, kufuata matashi na matamanio ya nafsi, kufuata pumbao la nafsi yako ni sababu ya kudhihiri bid'a. Wataassubi lilarai wal ashkhas, na taassub kwa rai za watu na watu. Taassub awe katika haki awe katika batili yuko naye. Watashabbuhi bilkuffari wa taqlidihim, na kujifananisha na makafiri na kuwaiga. الشيخ الفوزان يقول: ونتناول هذه الأسباب بشيء من التفصيل. Sasa taanza kueleza kwa tafsil hizi asbab alizozitaja kwa ujumla. Ya kwanza, aljahlu bi ahkami ad-din, kutojua ahkam za dini, hukumu zinazofungamana na dini yako. Bimaana mtu akawa haisomi dini yake wala haifahamu dini yake, ni jahil. Kullama imtadda az-zamanu wa ba'uda an-nasu an athari ar-risala, kila muda ukisongea zaidi watu wakawa mbali na athar ya risala ya Mtume Muhammad sallam. Maana kila miaka ikisonga mbele na mtu akawa yuko mbali na ile risala ya Mtume sallam, qalla al-ilmu wa fasha al-jahl, ilmu yapungua na ujinga waenea. Ilmu yapungua na ujinga waenea. Kwa ikawa wajinga ni wengi wakipimwa na wale waliosoma na kuelewa dini yao. Sasa itakuwa jambo la wale wajinga ndio latangulizwa na kusikilizwa kwa sababu wana wafuasi wengi, na jambo la wale waliosoma likawa lakandamizwa kwa sababu ni wachache waliosoma. Kama akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqawli man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, ambia masahaba atakaishi katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi sana, bid'a nyingi zitazuka nyingi sana. Wa qawlihi inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuinyakua kutoka katika vifua vya waja au kutoka kwa waja wake. Bimaana mtu leo amelala ni mwanachuoni akiamka jahil. Allah haichukui ilmu namna hiyo. Kuna njia Allah huichukua ilmu, walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, Allah huichukua ilmu kwa kuwafisha wanawavyuoni. Kila akimchukua mwanawachuoni ujue ni ilmu Allah ameiondoa katika hii ardhi. Hasara iliyoje ya wale wanaofurahia vifo vya wanawavyuoni wa sunna. Hasara iliyoje kutofahamu kuwa kuondoka kwa yule mwanawachuoni ni ishara ya kukaribia kiyama. Kila alim anayekufa, hadha almaut, hii mauti kama haya ni katika ashratu saa, katika alama za kukaribia kiyama. Sababu ni katika alama za kiyama wanaovyuoni kuchukuliwa mmoja baada ya mwingine. Afa mwanawachuoni aenda na ilmu, sababu wanaokuja baada yao ilmu yao ni chache ukipima na wale waliotangulia. Kwa kila anapokufa mwanawachuoni ni ilmu imeondoka. Hata idha lam yubqi aliman, haya mambo yatakwenda namna hii, atakufa mmoja mmoja katika wanawavyuoni mpaka itafikia wakati hatabakishwa mwanawachuoni hata mmoja. Hata idha lam yubqi aliman, habakishi tena mwanawachuoni. Sasa washaondoka wale, na watu wahitajia yule ambaye watarudi kwake katika mambo ya dini yao. Lazima watatafuta yule ambaye watarudi kwake. Na ukaona mpaka leo Ndivyo ilivyo. Utakuta kuwa mtu ni imamu kwa mfano, lakini hana elimu ya dini, amepelekwa sehemu hivi mbali ya swali, tutaona watu waje, imamu hukumu ya jambo fulani ni nini? Sababu watu wahitajia yule ambaye watarejea kwake atakayewafundisha. Imamu tu wa msikiti watu wamchukulia kuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye warejea kwake, sababu hakuna mtu wa kumrejelea, ni huyo wamrejelea kwake. Kwa watu itafikia wakati wataka wao kufaidika na kupata ilmu, lakini hawako hao wa kutafuta ilmu kwao. Sasa kilichobakia ni kufanya nini? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, jitumbumbumbu halifahamu dini ndio litafanywa ndio kichwa kiongozi, watu wanaerejea kwake. Hapa ndio utakapoona balaa. Subhanallah. Yani haya maneno ya Mtume sallama, hebu yaangalie alafu upime leo tunavyoishi, namna watu walivyowatanguliza watu wajinga kuwafanya ndio viongozi katika dini, wazungumza kwa niaba ya Waislamu, watu ambao hawafahamu dini ya Allah kinazungumza. Angalieni kwa mfano idhaa hizi za TV, idhaa za maredio, ni nani wanaotangulizwa? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu ambao hawana elimu ya dini wala hawaifahamu isipokuwa ile kanzu wamevaa na kizibao, kisha aweke shal kwenye bega lake, basi huyo ashakuwa alim. Huyu ni alim maadamu azungumza katika redio, ni shekhe mkubwa. Na kuna watu wapigania haswa kuwekewa vipindi katika maredio watoe fatwa. Na kweli awamu akishaona mtu amepelekwa mpaka kwenye TV ya maredio, ajua huyu mwana wa chuoni. Kwa hivyo kilichofuata fasuilu, watu watawauliza, sababu na hawa ni wanaovyuoni, watawauliza. Kwa wakaulizwa maswali, na wao kwa kuwa ni wajinga, ni juhala, sababu ruusan juhala, hawamchi Allah, hawamwogopi Allah, kwa sababu wanaomwogopa Allah ni ulama. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hawa si wanaovyuoni, pengine hata si talib ilm kabisa, hayumo. Aulizwa swali na yeye hamchi Allah, hamuogopi Mungu. Faaftau bighairi ilmin. Kuna mmoja katika redio aletwa ajibu maswali, wallahi na hakika naweza kuapa hajawahi kusoma pengine hata mara moja kitabu talaq, hata katika Bulughul Maram ama katika Umdatul Ahkam kwa mfano, ama kitabu chochote cha fiqh, hata fiqh Shafi'ia, kitabu talaq hajapitia wala hajasomeshwa wala hajasoma, lakini apigiwa simu aulizwa wasemaje kuhusu jambo fulani linalofungamana na talaka, na mtu akaachisha watu akaunganisha watu bila ya ilmu. Mufti bwana, liqa albab almaftuh, uliza utakacho, uliza ujibiwe. Uelewa? Uliza ujibiwe, yani hukosi jawabu hapa, utajibiwa tu. Uliza wewe utajibiwa tu. Fasuilu faaftau bighairi ilmin, wakatoa fatwa bila ya ilmu. Fadallu wa adallu, hawakutosheka kuwa wao wamepotea na wakapoteza na wengine. Fadallu wa adallu. Alafu sasa uje upate mtu kama huyu katika ruusan juhala hawa, alafu azungumza wanaovyuoni wa sunna. Kwani Albani na kwani Ibn Uthaymeen na umsikia mtu azungumza haumbi mbazi tu ansema e baba we ya Aba Jahl mubtadi', wajua hao unaowazungumza nani? Ni watu ambao lau kama vitabu vyao tutavitoa kwenye maktaba zetu tutaona upungufu katika maktaba. Hebu fikiria kwa mfano leo kuwe hakuna vitabu vya Sheikh Al-Albani rahimahullah, tutoe silsila zake sahiha dhaifa, toa Sunan Abi Daud na zile sahiha dhaifa, toa. Muona kuna upungufu ama kuna?
Leo katika mimbar khutba za Jum'a zazungumzwa ulimwenguni, wasahaha hadha alhadith al-allamah al-Albani, al-Imam al-Albani. Kisha waja kupata mtu katika hawa ruusan juhala aliokusudia Mtume sallam, hawa hawazungumza wanavyuoni, bali wengine hata si katika hawa, pengine ni mwanafunzi wa hawa ruusan juhala. Dha'ufa at-talib wal-matlub, alafu alakinishwa khutba huyu kama ni kalima kwenye hafla amtukane Sheikh Al-Albani. Yani amelakinishwa akahifadhishwa aje amtukane Sheikh Al-Albani. Mtu amevaa kofia kama mpishi, kama alivyosema Sheikh, kofia kubwa hivi kama mpishi, apika halua ama apika biriani ya Maulidi, kisha huyu amtukana Sheikh Al-Albani. Sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio ruusan juhal, hawa sio hawa ni adhnab, alafu ni adhnab wa ruus juhal. Sallallahu alaihi. Lakini ndio twaishi katika asri hiyo. Fala yuqawimu albid'a illa alilmu walulama. Eleweni kitu kimoja, Sheikh Al-Fawzan asema hakuna kinachopambana na bid'a kama ilmu na wanaovyuoni. Waonaje haya maneno tunayoyasoma ya Sheikh Al-Fawzan? Haya maneno wakiyasikia watu wa bid'a wapiga kelele wa kisha wao hawasemi ya Fauzan, wasema wale vijana wasikia vile wasema, sisi twasoma tu, sisi twafikisha mabalozi wa wanaovyuoni, twafikisha kwa umma, kuangalieni wanaovyuoni wasema hivi, kwa sababu wanaovyuoni ndio wanaopambana na mambo haya. Hakuna kinachopambana na bid'a kama ilmu. Pali popote pakienea ilmu, bid'a zitajificha. Nitawapa mfano mzuri. Nimeona ahlu tabligh hao, ashabu tabligh hao, watu wa tabligh wale wanaotoka kwenda kufanya da'wa ni juhala. Mtu ametolewa mahali hivi, basi asimama fanya da'wa, lakini yeye wajua kuliko wewe, hata ukawa talib ilmi yeye wajua kuliko wewe. Lakini siri yao moja tu, hawa mabwana adui yao kubwa ni ilmu. Akizungumza na wewe, akisikia wazungumza kama mtu talib ilmu, pale pale ataachana na wewe. Wasema wao wameambiwa wasijadiliane na maulama. Talib ilmu pia mutaalim, utawasikia wasema hivi. Sasa msikiti wowote ukiingia ilmu, basi pale mahali hapa waweki tena, hawezi kuja pale mahali, wataondoka. Kama mfano wa sheitan akisikia adhana yuwakimbia, huku akifanya nini? Wa alayhi dhurat, huku abwaga kwa sauti mashuzi kweli kweli, ili asisikie adhana, akimbia. Hakadha ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah ni kama shetani akisikia adhana akimbia huku abwaga mashuzi, basi ndio ahlul bid'ah wako hivyo. Ama dhurat nini Kiswahili? Kuna jina lingine zuri, sio watu wakasema ona tumia lugha gani ule? Dhurat nini Kiswahili? Ukilipata zuri zaidi nipe, nitalisema hapa, lakini sijui niwaeleze vipi Kiswahili dhurat. Wajua kuna fasu ile ambayo toka bila sauti, lakini dhurat ni yale yapiga kwa mlio. Sasa shetani akiwa hataki kusikia ile adhana, adhana sina sauti kubwa, ye hataki kusikia ile adhana, itabidi afanyeje? Wa alayhi dhurat, si yale madogo madogo yale, atasikia yale. Sasa yuwapiga mizinga huku yakimbia. Hakadha wallahi, hakadha ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah kwa hivi, ilmu ikiingia, sunna ikiingia, bid'a zaondoka tena, zakimbia kabisa, asikaribii. Sasa wewe katika msikiti wako akija mtu tablighi, bana mimi nataka kuzungumza hapa, usizuie watu, mwambie hebu nipe shurut za la ilaha illa Allah. Wewe walingania katika tauhid, sisi tunalingania katika kalima ya tauhid, lete shurut za la ilaha illa Allah. Na hakika tukujibu, mwambie nguzo basi za la ilaha illa Allah. Hajui, basi mwambie mwanzo nenda kasome shurut za la ilaha illa Allah, arkanu la ilaha illa Allah, yale mambo ambayo ni ya msingi ya kufanya wewe kuwa Muislamu. Ikiwa huyajui wataka kulingania katika nini? Ilmu ikiingia bid'a zitaondoka tu. Na ndio maana twahimizana kwa watu wa sunna, tusomesheni, tusomesheni watu, waacheni watu waifahamu hii dini.
Katika kila fani unaweza kusomesha. Inshallah mchango wako ni qaida tu, wafundisha qaida, jazakallahu khairan, umefunza umma. Mchango wako waweza kuhifadhisha watoto wa Kiislamu Qur'an, jazakallahu khairan, wahifadhishe. Mwingine aweza kusomesha hadith, somesha. Mwingine aweza kusomesha fiqh, somesha. Na tauhidi someshwe sana, watu wafahamu dini ya Allah. Ndio kufukuza bid'a. فإذا فقد العلم والعلماء أتيحت الفرصة للبدع أن تظهر وتنتشر ولأهلها أن ينشطوا. Kukikosekana ilmu na kukosekana wanawavyuoni, basi ndio fursa wamepewa kufungua mbao watu wa bid'a na kudhihirisha bid'a zao na bid'a kuenea, na watu wa bid'a ndio wachangamka, kwa sababu hakuna ilmu, hakuna ulama. Wakati huo ndio bid'a zaenea. Kwa miongoni mwa sababu kubwa inayopelekea kudhihiri bid'a nyingi sana, aljahlu bi ahkami din, ni watu kutofahamu ahkam za dini. Dawa kuenezwa ilmu, watu wasomeshwe, vijana wasomeshwe biidhnillahi taala, wakisoma dini yao kwa uwezo wa Allah, wakaifikisha na wao kwa umma. Wewe fundisha watu wawili watatu, wale wawili watatu kila mmoja ashikilia afundishe watano wa sita, wale watano wa sita wale kila mmoja ashikilie watatu wanne, hivyo hivyo. Baada ya miaka itakuwa wapi? Bila shaka itakuwa imeenea ilmu. Na watu wa bid'a wakijua tu ilmu imeenea mahali, hao yafiruna wa alaihim dhurat, kama vile shetani anavyokimbia akisikia adhana. Hakadha ahlul bid'a. Na najua watu wa bid'a huwa wakasirika maneno haya tukiyazungumza, lakini mimi wanishangaza kitu kimoja. Wao wasema sisi watu wa bid'a. Sasa kwa nini wakasirika? Ikiwa wewe si mtu wa bid'a usikasirike na maneno. Ukiona haya maneno ya kuudhi, ujue wewe ndio tunayekusudia, ndio tunayekutaka haswa. Wewe ndio mwenye kukimbia, wa alaika dhurat, ndio unayekusudiwa hapa. Sasa wewe jipime, ikiwa ni watu wa bid'a, wacha bid'a, utakuwa katika wale watu wa kheri wakisikia adhana wakimbilia msikitini. Lakini ikiwa ni katika wale ambao wakasirika zikitajwa bid'a, ujue wewe ndio katika wale ambao adhana ikiadhiniwa jamaa wakimbia, ndio hawa. Wallahu almusta'an. Sababu ya pili na ya tatu na nne inshallah tutazimalizia katika kikao cha kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.